Siku hii ya leo ni siku nzuri, it's a good day that the Lord has given us. Ni siku nzuri ambayo Mungu ametupatia. He is a good God. Nataka tusemesane kwa hizo dakika zilizo mbele yetu. Tell your neighbor the day of adversity, the day of problems. Ikiwa ni Kiswahili mwambie siku ya taabu, siku ya taabu. Haya. It does not sound good. Lakini kama nipende au nisipende, kama ninajua au sijui, iko. Ni vizuri ueleze jirani yako iko. Ipo hiyo siku. The day of adversity, problems. Oh Jesus, help us, Lord. And when that day comes, I want us to read the word. In the book of Proverbs, chapter 24, verses number 10. If you faint in the day of adversity, your strength is small. If you faint in the day of adversity, your strength is small. Ikiwa utazimia katika ile siku ambayo itakukujia ambayo inaitwa siku ambayo ni ya taabu, basi nguvu zako za kiroho si za misuli, ziko chini na ni ndogo sana. Ikiwa utazimia katika siku hiyo ya taabu, basi imani yako ni haba. Neno la Bwana lasema, kumaanisha kuna hiyo siku. There is that day. Na ni hatari sana. Jirani yako ni hatari sana. Mwaminio mrokole born again kutembea ikiwa hana ufahamu wa hiyo siku. A born again Christian just living a life and not being informed that there is a day of adversity. Oh God, help me. Lift up your hand and say, na mkono wako na useme, Baba, naomba ufunuo nikajue nitakaa vipi katika hiyo siku, kwa sababu yaja. Ikiwa haijafika inagonga mlango, inabisha mlango, kanisaidie nisije nikakutiliwa nikiwa duni katika imani yangu, nikiwa duni, nikiwa chini katika nguvu za rohoni. Naomba Roho Mtakatifu kanisaidie katika jina la Yesu. What does it mean to faint? Kuzimia inamaanisha nini? Lacking strength, to be weak, and lacking courage to do the things of the Spirit. Mtu anakuwa hana uwezo, hana nguvu za kiroho, si za misuli, hana neno lililo karibu ndani yake ili akalinene ile shida ambayo imekuja katika hiyo siku ya nini ya taabu ikaweze kuondoka. Amekaukiwa. Inua mkono na ukasirike, sema Baba. Kasirika kabisa, sema Baba, ninakataa kukaa nimekaukiwa kiroho. Ninakataa. Sema tena, ninakataa kukaa nimekaukiwa kiroho. Sema maombi, maombi, maombi ya saumu, maombi, maombi, kanisaidie. Maombi njoo, neema ya maombi, neema ya maombi njoo, neema ya kufunga njoo, katika jina la Yesu. Unajua, fainting is also being weary, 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 being fatigued. Unakaa umechoka, kuchoka tu. Tunafungua Biblia kusoma, macho inafunga. Anaweza kuomba, hata wengine wanaweza kuomba.
Nashukuru Baba, nashukuru Baba. Na hiyo chapo ilikuwa yani unaenda tu unakula chakula na uko ndani ya maombi. Mungu anisaidie sana na akusaidie. It is to be fatigued, kuchochwa na hali, usingizi wa kichawi na uchovu wa mwili. Lazima tupingane na yeye kwa sababu lazima tushinde. Hebu sikia, tumeambiwa tusije tukazimia katika hiyo siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Injili 16 mstari wa 33. Mungu asema nini? These things I speak unto you so that you may have peace in me. These things I speak unto you. Gani? Ya kwamba kuna siku inaitwa siku ya taabu, ili muwe na amani ndani yangu. Mahali ambapo mpo, the place you are in, the world, there will be tribulations. There will be tribulations. Kutakuwa na tabu, kutakuwa na mashida. But I have overcome. Shut up. Be joyful because I've overcome. Furahieni, changamkeni kwa sababu nimewashindania vita. Hey. What a promise. Tell your neighbor, what a promise. Mimi naenda mbali kwa sababu najua vita yangu nimeshindaniwa na Mungu wangu Yesu Kristo ananiambia niwe na amani ndani yake, sio nje ya yeye. Hebu guza mtu, sio nje ya Yesu. Hapana, hapana, hapana. Kuangalia porno hakuna furaha, hakuna amani. Wachana na porno. Ambia jirani yako wachana na porno. Haya ya ya ya. Kuachwa na beste, achana na hiyo mambo. Mwambie kabisa, wachana. Ukiachwa na beste, si ati hata ukiwa na beste kuna amani. Mwambie hakuna amani. You have peace in Christ. Hey, amini kama ungenipigia, piga makofi. At least nimegusa. Nimegusa live wire. Inua, inua kabisa, pigia Yesu makofi. Nimegusa live wire. Achana na mabeste. Ndani ya Yesu. Ndani ya amani. You know what? Amani. Let me repeat again. John the Gospel 16 verse number 33. These things I tell you. Which are these things? Kuna shida nyingi. Continuous misfortunes, continuous problems, shida, msururu wa shida, msururu wa kejeliwa, kukataliwa, msururu wa kuaibishwa, msururu wa kukosa pesa, msururu wa mambo ambayo ni ya ndoa, ambayo kuna kisirani. Haya yote Yesu anatuambia yako, lakini anasema ndani yangu kuna amani. Ndani ya Yesu anasema kuna amani. Na kule nje nimewatahadharisha, nimewaambia ili mjue kule nje kuna mashida mingi sana. There are so many problems. Hata baba yako atakuangalia kuacha mama yako. Kwani utanyonya mama yako ukiwa mkubwa na meno 32, utanyonya namna gani? Ulifikiria mjomba ndiye atakusaidia, ako na mashida yake hapo katika dunia. Ukasema shangazi ni mzuri, hata yeye ameitiwa kama wewe, hata zaidi amesota kukuliko, tutafanyaje? Yesu asema changamka. Hii hata sitahubiri tena. Anasema nini? Changamka, changamkeni, kwa sababu nimewashindania vita. Mahali unapitia, Yesu alipitia hapo. Haleluya! Hata wengine hawajapita, hujapigwa mijeledi, hujaangikwa kofia ya mimba kichwani, hujadondoka damu. Ay, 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 ay. Nobody has betrayed you. Jesus was betrayed.
Anasema anapitia hapo, nimepita. I've overcome on your behalf. Nataka ujiangalie life yako. Ni nini hiyo imekufinyilia sana? What is it that has really oppressed you, pressurized you? Is it your hubby? Is it your wife? By the way, your husband is not your child. Neither is your wife your child. You are an individual, fearfully and wonderfully, wonderfully made, with all the faculties kama kiumbe mwanadamu. And you can live anywhere, in Kenya, abroad, diaspora, anywhere. Wacha kukaa umefungiwa ati unakaa kama tortoise, unakaa hivi tu. Mimi siwezi enda huku, siwezi enda huku. The nation is open for you. Hii dunia imefunguliwa kwako. Fungua macho vizuri. Image is everything. Kile ukionacho unapokea na unakumbatia. Kizuri, that is. Usisubaishe na kukaa mahali moja. That is where there are cities of refuge. Tell your neighbor, cities of refuge. Kuna maeneo ya kukimbilia. Usikae hapo, mama, mami hanitaki, dadi hanitaki. Hata imagine hata brother yangu ule alitoka nitoke. Sana. Itana mbingu ifunguke. Itana mbingu ifunguke. Kwa sababu Yesu ametuambia kabisa amani iko ndani yake. Ulimwengu kuna shida tele. Tena sio moja, msururu zinafuatana. Ile mtu anakuhubiria hapa, nimeonyeshwa hiyo misururu, nimepitia. Kuna siku moja a sister, tulikuwa kwa mkutano na askofu alikuweko, Mungu arehemu, amepumzika. Huyo mama aliamka akanifanyia kwa uso wangu, akanitemea mate, si anyoka. But what does that tell you? You are nothing. But here I am. Hallelujah. That one will not stop me from going where I'm going. I know where I'm going. Ninajua focus yangu ni nini. Na wewe elewa unaenda wapi. Siku ingine tukakuwa tumefunga. Tunangojea ma revival. Nimepiga magoti kama pale chini ili niamke nikahubiri. Mzee mwingine akakuja, alikuwa ndiye mzee mume wa mama kanisa. Sema mama kanisa. Akaja tu kwa masikio yangu hapa akasema, ulio wa Mungu ukiuyo. Pasta mkubwa, unaambia ukubwa tu mwenda wazimu. Nikainua macho yangu nikamwangalia hivi. Nikapiga magoti, nikalia. I was to preach forgiveness. Nikapita huo mtihani. Yaani mitihani iko tu, mitihani iko tu. Akachukuliwa na askari polisi kwa wako na njia wanachikanga mtu, akatupwa nje ya fence. Mwambie jirani yako sio kwa gate. Alitupwa nje ya gate. Saa ingine ni vizuri kuwa na mapolisi ndani ya kanisa. Mapolisi njoo katika jina la Yesu, mwe washirika katika madhabahu hii, njoo njoo njoo, tunawahitaji kwa jina la Yesu. Aliniokoa hiyo siku. Ona nicheka tu. Nikahubiri vizuri sana, watu wakaokoka. Hebu sikia, shida siko. Ni nini ile imekufinya? Ni nini? Ni nini? Mpaka utake kujitia kitanzi. Unaenda wapi? Hata watu wengine wanaandika barua, I'm going. Mimi nimeenda nimejinyoka kwa sababu hunitaki. Barua mtu unaandika kwa sababu kuna watu wanasoma. Na halafu wakisoma akupatie majibu. Utakuwa wapi? Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu. Kama unajua Baba, katika jina la Yesu, shida iwaye yote Mimi sitajitia kitanzi, mimi sitatoroka kwangu kama mama, hata mwanaume baba sitatoroka kwangu, nitakaa pale waiting upon the Lord. For those who wait upon the Lord, their strength is renewed. Nitafanyiwa upya katika kila kitu. Biashara yangu itahuishwa, ndoa yangu itahuishwa, afya yangu itahuishwa, hata marafiki nitapatia wengine ambao wananitaka katika jina la Yesu. Sitakaa upweke. Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, naenda kupenya. Yesu alipenya, Yesu alipenya, akanipiga, akanishindania vita. Hata mimi ni zaidi ya mshindi, amona na kongara. Shetani asikie aibu huo. Piga Yesu makofi. Ninaenda mbali, ninaenda mbali, naenda mbali, naenda mbali. Mwambie jirani yako, mguze, mwambie changamka. Mwambie jirani, neighbor, cheer up. Hallelujah, hallelujah. This is good. Oh, Shalakatari Robashi Namasai. Thank you, Jesus. God knows it is impossible. It is impossible to walk and not be weary. Mungu anajua huwezi ukatembea tu kimaisha mwaka jana, mwaka juzi, juzi ya jana. Lazima kuna uchovu. Anajua. That is why he's on our side. Hallelujah. Discouragement, kuvunjika moyo, sorrow, misfortunes, kilio, weeping, hiyo yote itakuwa. Mwambie jirani yako kuvumilia, mwambie endurance. By the way, you don't endure things are not there. It is paining. Inafinya, kuna uchungu, lakini unasema ndio Bwana, you have overcome. Hata hii itapita. Hallelujah. Tusome mstari hapa. Psalms 27 verse number 14. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umgoje Bwana. Waiting upon the Lord. Psalms 27 verse number 13. I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika ya walio hai. Waiting upon the Lord. Subira. Unamngojea Bwana ukiwa ndani yake. Unamngojea Bwana ukiwa ndani yake. Usijaribu kutoka. Kaa ndani ya Yesu. Nisaidie pia mtu, kaa ndani ya Yesu. Usikatoke. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Stay there. Stay there. Waiting. Si ati uchungu na kisirani na machida haipo, lakini ukae ukiwa ndani ya Yesu. He will come to rescue you. Atakukujia. Naona wale vijana Shadrach, Meshach, Abednego wamekataa kusujudia mchongo na wakaambia tutawarusha katika tanuri la moto, lakini walijua tutaendelea kumngojea Bwana.
Sema usikarudi katika nyumbani kwako mahali umezaliwa. Ngojea Bwana. Wait upon the Lord. Hawa vijana wa Kiebrania wakajua pale mle ndani katika tanuri hamna mchezo, ni moto, ni fire, hellfire. Lakini wakasema liwe liwalo, hatutasujudia miungu mingine, tutakaa ndani ya Yesu, tutakuwa na amani yake, tutamngojea. Na siku ikafika ya taabu, wakakamatwa na mabauza, wakafungwa na kamba mpya, wakarushwa mle ndani. Ajabu ni kwamba waliowarusha walilambwa na moto. Wale wamekusujudia kukupangia mabaya ili watekeleze mabaya kukujie wewe, iwe ni magonjwa, iwe ni kufutwa kazi, iwe ni kufungiwa nyumba, chochote ambacho wamepanga, kiwa ndani ya Kristo Yesu, mambo itakuwa imara. Wao ndio watarabwa na moto. Vijana walionekana wakiwa watatu na kulikuwa wanne ambao hata waliomrusha mfalme wakatambua huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Jesus will be with you in your problems. He'll be right there. Moto imechomeka, imekuwa heated 7 times na hawakuchomeka. Walitoka na nguo zao na kila kitu wakiwa sawa. Huyo naye Danieli ikawa hata yeye amekataa, akafungua dirisha akaomba mara tatu, morning, lunch hour and evening, akiwa ameelekezea uso wake Yerusalemu, mahali anajua madhabahu yake iko, mahali anajua nguvu zake zitokako, naye akawekwa katika tundu la simba. Badala ya simba kupata msosi chakula, wakasema hebu tufunge tu, hebu tuende saumu. Pia jirani yako, hata wale wanataka kukula wataenda saumu. Ay, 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 watafunga, watafunga kwa sababu wewe hutakulika, you will not be edible. Wewe hutakuwa na hiyo vitu. Wewe hukuliki. Haki. Akafungwa midomo, akaona hii ni nyama hawakuli. Instead wakafunika. Hakuwa na baridi. Hebu sikia. Mdada mwingine akatoka mahali akaenda Nairobi. Ilikuwa kama city ya Nakuru au Nyeri, lakini brother yake anakaa Nairobi. Siku hizo hakukuwa na marununu, hakukuwa na masimu. Akaingia kwa gari, akaenda akasimama. Kuna stage inaitwa Machakos pale Nairobi. Akachuka. Akangojea brother yake. Naye brother yake alikuwa ametumana asikuje kwa sababu anaenda kazi nje ya Nairobi. Akakaa saa 5, saa 6, saa 7, saa 10, saa 12. Na hapa kulikuwa na tai. Unajua tai ni nini? There are some eagles. Eagles inaonaga, eagle inaonaga ile kitu ambayo inaweza edible, inaweza kuliwa vizuri. Unaye kijana alikuwa ameona amepata chakula. Abatia kitu na soda na keki. Akula hapo. Giza ikaja. Kama sasa tutakaa wapi huku? Si twende tu, niko na sister yangu atakupatia mahali. Akaenda. Lakini hakuna sister. Kaenda, nyumba ni ya kijana, kaingia. Leta mkate, maziwa, chakula, lele wakapika lele haraka haraka. Wakati wa kulala, kwa sababu yule binti ni binti wa ufalme. Ambia jirani yako binti wa ufalme. Hakuwa binti wa dunia. Na unajua kwa ufalme kuna amani ndani ya Kristo. Akaambia kijana, kwetu katika ufalme wetu sisi hatukuli bila maombi. Ambia jirani yako maombi. Mwambie tena maombi. Omba utafute uso.
Naye kwa siri atakujibu kwa
Omba.
omba, omba, utafute uso wa Bwana.
Yeah. Shalagalagalaba.
Aombaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Hebu sikia. Yule binti wa mfalme akaanza maombi. Kijana ako pale tu. Amekaukiwa. Kukavu mawe jangwa. Hana neno la maombi. Yule binti akaomba, Santa Mungu wetu, umenilinda, umenihifadhi katika safari, nikakuja Mayakuz, nikaendelea, nikapatana na huyu mtu mzuri, mtu mzuri, mtu wa kifalme. Akaingia katika maombi ya ufalme, rakobashatahada reheteke habayando yando retere rekebe. Akaomba. Kijana akaangalia akasema, haya, sijawahi sikia hili, hebu nitoke. Akaenda zake. Kijana akaomba lisaa lile amezoea kuomba, hamna mtu. Aliyo siku akarudi akafunga mlango, akaingia mule katika lile inaitagwa hotpot, akafungua, akajipakulia, akakula, akaenda kwa thamos, akakunywa, akaona kitanda, akalala. Si ni binadamu analalaga, na yeye ni binadamu. Akaingia mule akalala, akangojea afundishe, hamna mtu anabisha. Asubuhi yake kijana anakuja na maziwa na mkate, kwa sababu wewe ni wa kifalme. Ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna amani. Piga Yesu makofi. Ndani ya Yesu kuna amani. Wewe unaishi, hutakufa ovyo ovyo kiumbaumba. Wewe ni wa kifalme, unabeba mfalme. Na wewe tunaenda, mimi na wewe tunaenda Zayoni, tunaenda Kanaani. Kuna maziwa, kuna asali. Hapo ndipo destination. Destination si humu humu, hakuna magonjwa itakutoa, sio gari, ajali ya barabara, si moto, si maji. Wewe ni wa kifalme, wewe ni wa kifalme. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Hebu simama. Ambia jirani yako, pokea hizi 2 points. Hii mambo mawili ndio inafanya mtu aingie katika taabu. Hii siku ya taabu, hii maneno inampata. Ambia jirani yako, disappointed expectation. Yaani matarajio ulikuwa naye lakini ukavunjwa moyo. Pengine ni huyo ex. Hata hiyo jina ina sound vizuri, ex. Hebu akae ki ex. Ambia jirani yako, hebu akae ki ex. Ajua hata hiyo sio jina, hebu akae ki ex. Move on. Ambia jirani yako, move on. Proverbs 13:12. Hope deferred makes the heart sick, but when hope is rekindled, is like a tree of life. Pokea uhai. Wewe hutacheleweshwa, hutakuwa delayed. Wewe pokea uhai. Wewe hutadedi, hutakufa. Unaenda kupenya katika jina la Yesu. Point number 2, attacks and persecution. Unaona, unaatakiwa finances, pesa zako, ndoa yako, katika job unakuwa harassed kwa sababu kuna mtu anakutaka. Mwambie akatafute na huku wewe uko na mwenyewe. Mwambie wacha, mwambie wacha. Tunaenda kupenya, hamna kitu kitatusimamisha. Hallelujah. We are blessed. Mwambie we are blessed. We are favored. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu. Umetuahidi ya kwamba mambo haya umetujulisha, kwa sababu tukiwa ndani yako tutakaa na amani. Ndio Bwana, amani ndio tunahitaji. Ukatuambia mle nje katika dunia Na shida, taabu, tribulations. Oh, katuambia tuchangamke kwa sababu umeshinda vita. You have overcome. You have overcome. Nakupa nukta moja mbili. Mwambia Bwana, mimi ni zaidi ya mshindi. Hiyo shida ndio iko, nimeipitia, iko na ninaiona inanikujia, lakini mimi naenda kupenya, naenda kupasua, naenda kuwa zaidi ya ushindi. I will walk over, kwa sababu Yesu amenipigania vita. Shalalalaba, oba, shikaraba, rope salalantora robo shanto, mikede, la kwa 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 saparada, rekado, oba, oba, shaleleketeria rebasatarababo, nilemaria rebashara, lidubu, lulubu kalamasa, Nataka uombe mshukuru Bwana because this is a new dawn. Naona watu wanaenda kupenya zaidi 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 zaidi. Iliarobeshite lilibariarobashata lilikataraka na masaya. Hey, tumia waipa, ondoa ondoa shida yote, tribulation.
King of glory, Lord strong and mighty, Almighty in battle. Amen. Thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Who is this King? Say,
Who is this King of glory? Lord strong and mighty, Lord mighty in battle. Amen.
Thine is the kingdom,
Power and the glory, forever and ever. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Uko hapa na unataka kurudia Yesu Kristo, kuja hapa. Unajua sisi zote tulitoka kwa Yesu. Come here. Unataka kuokoka, just come here.